Mitazamo yake ni hela, na biashara kubwa duniani ni haya mambo ya madawa, na kama ukubaliani na mitazamo yao watakuondoa tu duniani. Hata wewe unamiliki kitu gani, watakuondoa, kwa sababu wao wana malengo yao, wana dhamira yao, wana muda wao. Kwa hiyo hata sisi kufikia hapa tulipofika ni kwa sababu tu tunaamini tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunafanya haya. Haya tunawafanya sisi na wanasema T.R.Msigwa na wakashifu wasomi wa Tanzania, sio wa Tanzania tu. Kuna bwana mkubwa mmoja ni kiongozi katika taifa la Kenya, aliwahi kusema wazi katika mitandao ya kijamii, korona inatuonesha tatizo la elimu zetu. Tuna maprofesa hapa, tuna kila aina wanatoa shahada hapa. Leo korona imeingia, tunakwenda huko na huko hawataki watu. Kulikuwa hakuna ufumbuzi. Ufumbuzi pekee kwa mimi, kwa sababu niko Tanzania, ufumbuzi pekee uliokuwa unatufaa na ulionekana kuwasaidia wengi ni vitu vya asili. Na bahati nzuri tulikuwa na rais ambaye hapendi kunyenyekea na kutegemea watu wa kimagharibi. Katika kipindi changu nilichosema jana, nilizungumza wazi nikamwambia kuna Watanzania au Waafrika au Wakenya, Waganda, Wanyarwanda na kadhalika. Wao kila watachofanyiwa na mtu kutoka nje ya Afrika ukiona ndio bora na utumia nafasi yao kukipigia debe na kukubali. Ukitizama kwa kina unaona kabisa baadhi ya Waafrika wenzako hawajapata uhuru wa kiakili. Wana uhuru ambao ukisoma kitabu cha historia cha yule kijana wa Kizanzibari anaoishi Omani sasa hivi, aliwahi kusema kitabu chake kiliandika kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Nilinunua kitabu kile nacho, huwa nikipata fursa na kiangalia kwa umakini, naamini wa Afrika nisiseme yale aliyosema mzee wetu alikuwa anaongoza taifa la Kenya kipindi hicho, Daniel Arap Moi. Alisema hata kwenye kabineti ya dunia, na nukuu, hata kwenye kabineti ya dunia wa Afrika hawamo. Kanisani wanagombana, kwenye government wanagombana. Kwa hiyo Afrika unaweza ukafikiria wanalana, lakini Justin Kalikawe akajibu message hiyo akasema, msisemi hivyo mnakufuru. Ukitizama falsafa za hawa watu wawili, nimalizie hapa niende mapumziko kwa dakika chache, alafu dhiki aliyokuwa anaipata wakati anatumia ile dawa na alivyochoka kuendelea kutumia ile dawa. Bado akanihadisia mafanikio aliyopata, faraja aliyopata baada ya kutumia ushauri kutoka kwa T.R.Msigwa, na kila kitu kikaenda vizuri mno. Vizuri mno. Kila kitu kikaenda vizuri. Leo asubuhi kanitumia taarifa kwenye majira ya saa 5:05 kunielezea sasa anaona changamoto aliyokuwa nayo ni ule mstari. T.R.Msigwa 4A5 hajatumia, alitumia tu 4A9. Lakini miaka yote hiyo takriban miwili mitatu afya yake imeimarika vizuri sana kiasi kwamba shati la mikono mifupi anavaa, kwenda mjini anakwenda na shughuli zake zinakwenda vizuri. Tatizo lake ni ule mstari. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu kizuri cha uhakika, hauna haja ya kuhangaika. Unaweza usifike haraka unapotaka kwenda, kwa sababu kila binadamu huwa anatamani apate mafanikio kwa haraka. Namkumbuka mzee wangu aliwahi kuniambia, unapokwenda kidogo kidogo ni bora zaidi kuliko kwenda haraka haraka. Unapokwenda kidogo kidogo unajua changamoto na namna gani ya kuzipatia jawabu changamoto. Kwa hiyo mtu kama huyu hawezi akamsahau T.R.Msigwa, kwa sababu aliaminishwa dawa zinazotolewa kwenye hospitali kwa lengo la kuongeza siku ni dawa bora zaidi. Akazitumia akapata mashakili makubwa zaidi. Akamtafuta T.R.Msigwa Kwenye mitandao, akamsikiliza, akanifuatilia kitambo kirefu na hatimaye akanipata, na leo afya yake imeimarika takriban miaka 3 iliyopita bila kutumia zile dawa ambazo zinajulikana. Na nikumbuke mithali ya rafiki zangu wa Kizanzibari waliwahi kusema, mzigo akibeba mwenzako ni mzigo wa sufi, ila ujue kama alikuwa anabeba mzigo, mzigo ule ubebe wewe. Unaweza ukakaa kwenye mamlaka au kwenye nafasi fulani nzuri, au ukawa huna tatizo hilo, ukaona waliopata tatizo hilo hawajitambui, ukaona waliopata tatizo hilo hawajitambui, wahuni, ukatoa vitu vingi sana na ukaamrisha njia pekee watumie dawa fulani, lakini wale wanaoguswa, kwa maana wana tatizo hilo, wanajua changamoto zinawakabili, wanajua faida, wanajua athara au dhiki wanaoipata. Ndio maana ni ngumu sana kuwatenganisha wao na T.R.Msigwa, ni ngumu. Ninafahamu Tanzania aliwahi kutokea mtu mmoja anasema ameondeshwa na Mungu, na bahati nzuri watu wengi na watu wenye imani naye wakampa nafasi pana zaidi, lakini nahisi alighafilika kumuuliza maswali Mungu, kwa sababu unaponana na Mungu na wewe ni binadamu, kwa mtazamo wangu lazima hautokuwa makini sawa sawa kutokana na ile hali. Lakini najiuliza kama yeye hakuwa makini, Mungu hakujua huyu mtu hayuko makini ili amueleze kwa ufanisi. Mtu wa sukari ya kurithi anatakiwa kutumia dawa kiwango gani? Kikombe aina gani? Mtu wa sukari ya utapiamlo anatakiwa kutumia dawa kwa kiasi gani au kikombe cha aina gani? Mtu wa sukari ya infection, kwa sababu ya madawa, hasa haya madawa nakula ndugu zetu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi inaleta sukari, anatumia kikombe kwa kiasi gani? Lakini labda kwa sababu ya imani na mtazamo aliamini tu, kwa sababu nimeambiwa na Mungu, na akaambia watu na watu wakaamini hilo. Bado sisi wa Afrika tuna mambo sana mengi ya imani, lakini tulitakiwa kujua sukari ya kurithi ni protini kiasi gani zinapungua. Sukari ya utapiamlo kwenye kongosho ni aina gani ya protini zinapungua. Ya utapiamlo, kula kula maskrim, kula kula mavitu ya ajabu ajabu haya, kongosho linapoteza uasilia wake ni kitu gani? Ni kitu gani ili uweke katika mwili au utumie kiende kurejesha ili sukari isiingie kwa wingi kwenye damu. Majibu haya yalikuwa hayapo, lakini kwa sababu ya imani na mitazamo ya kiimani lakini hatimaye hakuna kilichoendelea, kwa sababu biashara hizi duniani ni biashara kubwa sana. Nasema kila siku, usishangae T.R.Msigwa anakwenda taratibu ukamuona zuzu au ukamuona hajitambui au akusoma kama yule jamaa yangu wa Baraza la Tiba Asili. Nitakuwa mtu wa ajabu sana kama sikumshukuru Mungu na kutoendelea kumshukuru Mungu. Hapa nilipofika si kwa akili yangu au kwa juhudi zangu au kwa maarifa yangu, la. Hapa nimefika kwa juhudi za Mungu na kwa uwezo wa Mungu, na ninaamini Mungu atanifikisha mbali zaidi kwa sababu kuu moja tu. Ukifanya unachojua na ukajua unachofanya, ukamtegemea Mungu, utafika unapotaka, kwa sababu utakuwa makini sana. Changamoto inawakabili wagonjwa naijua, hasa ni kipato. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili linawakabili wagonjwa au watu wengine ni kutoamini au kutojiamini. Hili ndio jambo ambalo lipo katika safari ya maisha. Lakini suluhisho ni dogo tu. Suluhisho ni kumthibitishia mtu afya yake imeimarika kiasi gani, changamoto imeimarika kiasi gani. Muda mchache uliopita kabla sijaanza kuzungumza maneno haya, Kijana mmoja mzungumzaji wangu, tulikuwa tumepoteana muda mrefu sana, takriban miezi 8 9. Mtu huyu alikuwa anatumia dawa ambazo zinatoka katika hospitali zetu, maarufu kwa kuongeza siku, au kwa jina lingine ambalo linajulikana, watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaijua dawa hii inafanya kazi gani katika mwili wa mwanadamu. Alipokuwa anatumia dawa hii, hali yake ikawa mbaya sana, mapere mwili mzima, vidoti mwili mzima, uso umeharibika, mikono imeharibika, hawezi kupanda hata mlima, na Mbande kule kuna vijilima vijilima, alikuwa hali yake mbaya sana. Akanitafuta akiwa hali yake sio rafiki, nikampa ushauri nini cha kufanya, huku akiendelea kutumia dawa ya 4A9. Alitamani kuja kuniona, na bahati nzuri kwa uwezo wa Mungu akanikuta Magomeni, Dar es Salaam, kwenye maktaba yangu pale. Akanithibitishia hali aliyokuwa.